Naitwa Shabani Rashidi, ni diwani wa kata ya Bakoba. Leo kutokana na maelekezo ya chama tumeungana pamoja na wenzetu ambao ni wagombea wateule wa nafasi za wenyekiti pamoja na wajumbe wa serikali za mitaa na makundi yote mawili, kwa maana wajumbe wa kundi la wanawake pamoja na wajumbe wa kundi mchanganyiko. Kata yetu ya Bakoba tumeamua twende kwa staili tofauti. Jana wenzetu walitubiku, sisi leo tumewapigia kwa namna ambavyo tumejihimiza wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa makundi mbalimbali ikiwemo wenzetu maafisa usafirishaji, kina mama, vijana wote tumeungana na wagombea wetu kuwasindikiza katika ofisi za serikali za mitaa kwa ajili ya zoezi la uchukuaji wa fomu, na tayari fomu hizo wamezichukua. Kwa sasa hivi wanaendelea na mazoezi mengine ili wakikamilisha kujaza basi pia tuwasindikize kuzirejesha katika ofisi hizo walizochukua. Sisi wana CCM kata Bakoba tunasema kwamba Mitaa yote mitano ya kata Bakoba itarejea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tayari wananchi wako imara kusubiri tarehe 27 mwezi wa 11 waende kupigia kura Chama cha Mapinduzi, kwa sababu zipo za msingi kabisa kwa mambo ambayo serikali yetu chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha nyingi sana. Tumefanya miradi mingi ya kimkakati katika idara mbalimbali ikiwemo elimu. Tumekarabati shule yetu ya msingi Unena, tena pale Bakoba alitupatia fedha, tumejenga zaidi ya vyumba 8 vya madarasa, tumetengeneza vyumba vyoo matundu zaidi ya 20 katika shule zetu. Lakini pia katika eneo la miundombinu, kwa kweli tulikuwa na barabara chakavu kabisa na nyingine zilikuwa hazipitiki, lakini Mheshimiwa Rais ametuletea fedha nyingi sana kwa miaka hii minne, na fedha hizo zimesaidia kata yetu sasa barabara zinapitika. Kwa hiyo wananchi wamesema kwamba tunaendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi na tutakirejesha kipa nafasi nyingine ili tuendelee kufanya maendeleo. Kwa maana hiyo hatuna wasiwasi, hatuna mashaka. Wananchi pamoja na sisi wengine tunasubiria tarehe ifike tuweze kwenda kupiga kura na kuchagua Chama cha Mapinduzi. Na hii ni heshima ya chama chetu, lakini ni heshima kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Respicius Elia Mchunguzi, ni mgombea niliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi, nikigombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa wa Kafuti. Kama serikali ilivyotangaza kwamba uchukuaji wa fomu ni kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11 2024. Na mimi binafsi nikishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini, kwa kunipa ridhaa ya kuongoza wajumbe wangu kuchukua fomu, lakini pia kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa kama ilivyo ada, na kwenda kujaza fomu hii na kurejesha ndani ya siku zilizopangwa kabla ya siku 7 kuisha. Nichukue fursa hii kushukuru chama changu cha Mapinduzi na viongozi wote wa ngazi zote kwa kuniamini, na ahidi sintowaangusha na nitafuata taratibu na kanuni zilizowekwa kwa mujibu wa sheria za uchaguzi wa serikali za mitaa. Asanteni sana na washukuru kwa kunipa nafasi hii.
Kwa jina naitwa Audax Matias Rwechungura, mwenyekiti mteule kupitia Chama cha Mapinduzi, kata Bakoba, tawi la Bakoba, mtaa Mtoni. Namshukuru Mwenyezi Mungu, leo hii nimechukua fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti mtaa Mtoni, kata Bakoba. Namwomba Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi, akiwekee wepesi chama chetu, aniwekee wepesi mimi pamoja na wagombea wa nafasi ya CCM manispaa ya Bukoba na Tanzania nzima tuweze kushinda. Sina mengi ya kusema. Baada ya uchaguzi na baada ya kupitishwa nitaongea mengi ambayo ninayo. Mwenyezi Mungu naomba uibariki Tanzania. Mwenyezi Mungu naomba ukibariki Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Arnold Ngirwa, mgombea wenyekiti serikali ya mtaa Nyakanyasi, tawi la Bakoba. Awali ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha siku ya leo tukiwa na afya. Na nashukuru viongozi wa chama chetu kuanzia wilaya mpaka tawi ambao wametusimamia mpaka tukafikia muda huu, na leo tumerudi hapa kujaza fomu na kuzirudisha. Nashukuru kwa kunisapoti na kutunga mkono wajumbe wote wa chama chetu. Naomba Mwenyezi Mungu anijalie afya njema niweze kuendeleza hili zoezi mpaka siku ya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 2024.
Chama cha Mapinduzi. Kwa majina naitwa Evelyn Viani Hezron, ni mwenyekiti mteule katika kata ya Forodhani, mtaa Forodhani, kata Bakoba. Ninawashukuru wananchi wote walioniamini kunipa ridhaa hii ya kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Ninawaahidi sitawaangusha. Leo nimechukua fomu, ninaenda kuijaza na nitairejesha kwa muda mwafaka. Ninaomba wananchi wangu wote waniunge mkono niweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa usahihi na uhakika, tuweze kushinda kishindo cha nguvu kupitia Chama cha Mapinduzi. Nina imani kwamba tutapeperusha bendera Tukiwa na ushindi wa madiwani wetu, wabunge na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ninawashukuruni nyote, ninawapenda na ninaomba tusimame imara katika kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Naitwa Enos Gervas Kishushu, mgombea kiti cha mwenyekiti wa mtaa Buyekera Asili. Nashukuru wana CCM kwa kuniamini na kupitisha jina langu niwe mgombea umwenyekiti. Nawaahidi nitafanya kwa vile mlivyoniamini, nami nitafanya kama ninavyoweza ili kutoangusha wana CCM na wananchi kwa ujumla wa Buyekera Asili. Ninaomba sana tarehe 27 mnipe kura za ndio, kwa sababu mimi ndo ninayeweza. Pia leo hii nimekuja kuchukua fomu na nitarejesha kwa muda mwafaka. Hivyo basi sina mengi zaidi, nawashukuru sana viongozi wangu wa chama ngazi ya kata, wilaya, mkoa hadi taifa. Asanteni sana.